Umefika lakini hawana haja. Haleluya! Angalia, huyo huyo Yesu amekuja kuwaokoa Wayahudi, lakini bado wanamuua madharau. Na Wakristo wa leo wameua wachungaji wao, wameua watumishi wao. Kwa nini? Kwa yale mambo wanaongea, wamesababisha hawawezi kusaidika, kwa sababu wamejaa masengenyo na fitina kwa wale watu ambao wako katika nafasi ya Mungu kwa ajili yao, ambao Mungu amewapeleka awaambie habari za ushindi, awafundishe habari za kutembea katika nuru hii, lakini maneno wanayoongea yamesababisha wamebaki vile walivyo. Wanaangalia vitu lakini hawawezi kuvipata, wanaangalia baraka lakini hawawezi kuvipata. Ni wakati wa wewe kubadilika, uanze kujua kuongea, uanze kujua kuwaza, uanze kujua kutodharau, ukitaka kuona mafanikio katika maisha yako. Haleluya! Tusidharau kitu chochote. Kazi yetu tunapaswa kunyenyekea. Kazi yetu tunapaswa kumuita Kristo hatusaidie ili tupate kushinda, ili tupate kusonga mbele. Na yoyote yule ambaye tutamsikia anaongea mambo ya Kristo, tuendelee kumrespect, kwa sababu kuna jambo ambalo Bwana amekusudia katika maisha yetu kwa ajili kupitia katika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusema nini mchana wa leo? Kama ulijidharau ukasema mimi siwezi kufika mahali fulani, mimi siwezi kununua shamba, mimi siwezi kujenga, mimi siwezi kununua gari, toka katika hali hiyo, kwa sababu kuna uwezekano Bwana anaweza kutenda jambo kama utanyenyekea ukiomba na kuendelea kutafuta. Bwana anaweza kukupeleka mahali usione maisha ya kushindwa, usione maisha ya kutofanikiwa, usione maisha ya kutosonga mbele. Wewe mwachie Kristo, na kwa mabaya shukuru Bwana, na kwa mazuri shukuru Bwana, ili upate kusonga mbele. Haleluya. Karatasi hii ni nyeupe, na tukiweka hapa alama, kila mtu ataiona. Haleluya. Na hiyo alama inaweza leta shida kubwa, na kila mtu atakuwa anaona, atakuwa aoni huku kwenye uko white. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Mkristo anatafuta sababu, aangalii mema ambayo Kristo amemtendea. Ndio unaona akifika mahali amekwama, anasahau yale mema yote, anaangalia hiyo ambayo iko mbele yake, na anaona kushindwa na anaona kujidharau, anakosa kusonga mbele. Kwani Bwana alikutoa wapi tangu uzaliwe? Amekupitisha hali gani? Amekupitisha mabonde na milima, mahali hungeweza amekupitisha. Lakini inapokuja jambo lingine, wewe unamsahau, unadharau, unajidharau, unasema siwezi, siwezi, maisha haya yamekuwa magumu, hata imebidi tu nihame Mombasa. Siwezi maisha haya, siwezi kusomesha watoto, siwezi kufanya jambo hili. Nataka nikwambie, toka katika kujidharau. Umembeba mtu wa maana, na maisha unayopitia ni mitihani tu. Bwana anakupima aone kama wewe unakaa na yeye kwa sababu ya amani, aone kama wewe unakaa na yeye kwa sababu mambo yanakuendea vizuri. Lazima mambo yakuendee vibaya ili Bwana aone kama unaweza kusimama. Lakini baada ya mambo mabaya kuna ushindi. Ndio unaona mtu Bwana hapa amefutwa kazi, kwanza kwani Mungu, mbona si Mungu angemsaidia? Si saa ya kusema Mungu angemsaidia, sema asante, Bwana yangu amefutwa kazi. Haleluya! Kwa sababu hujui Mungu ana makusudi gani. Mungu hutoa jambo lingine kwa kuleta lililo bora zaidi. Shukuru. Lakini maombi kama hiyo unaomba polepole, usiombe majirani wakisikia, watasema ah, huyu si ni mchawi wa bwanake. Haleluya! Yaani bwanake amefutwa kazi na anashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni lazima tumshukuru Bwana kwa mabaya na mazuri, na tujione kuwa tuna thamani kwa sababu tumembeba Kristo, Kristo wa kuheshimika, Kristo mwenye thamani ambaye tumembeba leo.
Yeye atatupeleka mahali. Naongea hivyo kwa sababu labda kuna mtu ameishi maisha ya makosa siku nyingi, ameishi maisha ya ukoma siku nyingi, ili ukapate kujua tatizo lako ambalo lilisababisha uendelee kuishi katika ukoma huo limetoka wapi, ili urekebishe leo, uanze maisha mapya. Usijali na maji machafu, ingia katika maji machafu, ukitumbukia mara saba utakuwa ngozi yako itakuwa laini kama ya mtoto mdogo. Kumbe mateso yako yalianza kwa sababu ya kudharau, kwa sababu ya kuwasema watu wa Mungu, kwa sababu ya kupigia mafuta kelele, kwa sababu ya kudharau mafuta, kwa sababu ya kuona mtu huyo hafai. Ndio mahali matatizo yako yalianzia na yakakwama katika maisha yako. Wakati wa kumwambia Bwana, mimi unisamehe, Bwana apate kukutoa katika hali hiyo, kwa sababu Waisraeli waliishi maisha hiyo hiyo ya kuwa bure, Wayahudi wakakuwa bure. Hata wale watu ulisikia walikuwa wanang'ang'ania mavazi ya Yesu si Wayahudi, wale ni wa watu wa wengine. Wanajua dhamana ya Kristo, wanajua dhamana ya mavazi yake, wanajua kila kitu iliyo kwa Kristo inaweza kuwa bora zaidi, ndio maana wanang'ang'ania. Lakini Wayahudi walibaki tu, hata hawakukuwa na haja. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa na haja na Yesu, si wanamjua na wanasema leo amepatikana. Ndio nasikia mmoja wetu akipatikana na shida hapa, tunajifanya tunampenda, lakini kuna ule upendo wa unafiki ambao Wayahudi walikuwa nao. Tunasema amepatikana na shida, wacha ajue, wacha apitie shida ndio ajue. Badala ya kulilia Bwana na kumwambia mtoe katika ile shida. Nasikia fulani simu umefuruta, fulani nasikia amepatikana na shida, amefanyaje? Amefanya hivi. Simu imefurutwa. Badala ya kusema tushuke chini tumuombee, ni ndugu yetu katika Kristo, sote tumekuwa wamoja, tumekuwa watoto wa baba moja, tumekuwa watoto wa ndugu moja, sisi sote ni mandugu katika Kristo, tuombeane. Wakati unasikia mwingine anapitia shida, wacha kumfurahi, wacha kufurahia, ni wakati wako kuhusika katika shida hii, ili usiwe katika unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makosa ambayo yamekaa katika maisha yako, shida ambazo zimekaa ndani ya maisha yako, ukoma ambao umekuwa unapitia, peleleza moyo wako, jambo gani lilisababisha wewe kupitia katika ukoma huo, ili mchana wa leo ukamwambie Bwana apate kukusamehe. Na msamaha pekee inatosha kukuweka huru, kwa sababu msamaha ni Yesu. Tunapoongea habari ya msamaha, tunasema Yesu mwenyewe, yeye amekuja kama msamaha na yeye amekuja ni msamaha. Tunapomwambia Bwana tusamehe, basi Yesu anashuka na kututoa katika hali ambayo haifai, anatutoa katika hali ya makosa. Makosa hiyo ambayo imekutatiza siku nyingi, inakuumiza moyo, unashindwa utafanya vipi. Ni wakati wa kujiamini, ujue nimembeba Kristo, na mwambie Bwana, shuka unisamehe na uanze maisha mapya. Simama kwa miguu yako. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Baba wewe ni tegemeo, hakuna kama Bwana.